Leo bwana, tunarudi nyuma kidogo.
Tunarudi nyuma.
Tukumbuke kwamba
Sisi tatizo letu au uzuri wetu, hatukunyimi hata kipande cha shughuli.
hata theluthi
Kwani shughuli ipite kimya kimya?
na hatuchambui vya juu juu, sisi tunachukua mpaka mizizi.
Ehe, vya ndani, vya ndani. Ndio maana zikaitwa za ndani kabisa.
Mpaka mizizi.
Kuna watu inawezekana mnasoma Instagram mkaona juu juu, lakini ndani hampajui. Sasa ndani yenyewe ndio hii hapa kwa siku ya leo.
Ampa juu hii hapa. Bwana, siku ya jana kidogo kidogo kufungua milango leo.
Kidogo dogo. Kaja kama shahidi wa Yehova.
Kama kuja kumdai mtu. Siku ya jana tukumbuke kwamba aliyekuwa mke wa Haji Manara, bibie nani
Rushaina.
Rushaina.
Rushaina, alizungumza na wanahabari. Katika moja ya mazungumzo yake aliulizwa swali na kusema ya kwamba aliulizwa kwamba we bado unaendelea na Haji Manara?
Alijibu maswali 10.
Maswali 10. Haya tusome.
Labda katika yale maswali 10 ambayo yeye aliyajibu bibie Rushaina, kwanza kabisa alisema hivi: kwanza sifikiri kuolewa kwa sasa. Swali la pili akajibu, sina mahusiano na wewe mwanamuziki. Walitunga stori za Dubai zote uongo, na huo na hiyo sijatulia inatoka na jinsi mtu anavyonichukulia, sijali wala sijihangaishi na maneno ya mtandao.
Ajali?
Rushaina wala hajihangaishi na maneno ya mtandao.
Kwa Dubai kasingiziwa.
Katika suala la tatu kasema Manara hana hela, ana hela ya kawaida sana.
Hajamjua.
Ndoa yetu amemjua. Amemjua.
Amemjua.
Na hata alivyokuwa najibu, kwa sababu waandishi wa habari walikuwa wanamuuliza kwamba inaonekana ulifuata hela kutoka kwa Haji Manara.
Kutoka kwa Haji Manara.
Akasema kwa hela gani? Hivi Manara ana hela?
Ndio nakwambia hajamjua, sisi tunayemjua Bugatti.
Hata yeye pia anamjua, na ndio maana akaenda.
Anamjua.
Basi akuwape yote.
Alikuwa pewi hela eh? Manara hana hela, ana hela ya kawaida sana. Ndoa yetu kuvunjika haijafuata taratibu za kidini wala kisheria, na talaka ni moja.
Oh.
Swali la nne liloulizwa akasema sina ukaribu na Nasibu. Katajwa Nasibu ndani yake huko.
Diamond yo.
Ehe, na wala siendi Mbezi kwake. Umeelewa? Nafikiri akauliza swali la perfume, akasema sijawahi kumnyima perfume. Akauliza swali la sita, labda kwamba kutokana na ndoa yake alikuwa na amani, akasema sikuwa na amani katika ndoa, nikaona bora niondoke. Kuhusu vipigo akasema kawaida tu, yani kavizoea.
Kashazoea vipigo.
Ehe. Mahusiano kama ninayo kwa sasa mengine ni 50-50, yani na mahusiano lakini ya 50 kwa 50.
50 kwa 50. Anayo ndio.
50-50.
Anayo.
Hayaeleweki.
Hayaeleweki kwa sababu aliyekuwa nao sasa hivi ni ingia toka, wanawake zao, wanawachumba zao. Kwa hiyo yeye deiwaka anakuwa mtu wa juu.
Ndio. Deiwaka ndio maana yuko 50-50.
Ndio maana 50-50.
Aha. Na akasema swali la tisa, nafikiri wakamuuliza kwamba una ushauri gani na nini na nini. Akasema nikiamua jambo langu hakuna kunishauri. Sitarudi tena kwa Manara, niliamua.
Turudi?
Tena kwa Manara, niliamua. Akiamua jambo lake hakuna mtu wa kumstopisha. Akapewa ubalozi, nasikia ubalozi wa miezi 3 wa nywele kwa sababu ana trend.
Ana trendi wapi?
Ana trend inasema Instagram.
Anasema kwamba ana trend huko Instagram na ndio maana akapewa ubalozi.
Ana ndio maana anasema
Na ubalozi, masharti ya ubalozi wake mpaka akupe ubalozi wa kampuni huo una trend.
lazima uwe na trendi.
Kwa hiyo yeye ametrend ndio maana amepewa.
Kwa hiyo subiri, subiri kwanza. Mimi
Ubalozi anataka mtu anaye trend au ubalozi anataka mtu ambaye anaweza kutangaza biashara?
Yeye kwa maelezo yake anasema wanataka mtu anaye trend. Kwa hiyo unaweka trend ndio maana wamempa ubalozi.
Sasa sawa, ametrendi, amepewa balozi wa muda mfupi.
Miezi mitatu.
Swala ameshaongea na wanahabari, kamaliza yote ya kumaliza. Next
Hapo ndo mtihani.
ni biashara kutangazwa. Kinachofuata
Taendelea kutrend.
kwa kipi? Maana mume kamkalia kimya. Kwa kipi?
Tajirekodi video za wasanii.
Aimbe imbe. Ndio trending yenyewe hiyo.
TikTok
Alafu mwenye biashara anapataje faida? Ushajirekodi nyimbo ya TikTok. Haya, mwenye biashara akili sio nguvu. Huyo naye pia aliotoa pia akili naye fupi.
Waliompa ubalozi.
Akili fupi. Kama kampa kwa ajili ya trending ni akili fupi pia. Hajafikiria mbali. Umeelewa vizuri eh? Hajafikiria mbali. Sio kwamba tunaniliu kwa sababu tumnyime riziki yake, hapana. Ni wakati wake na wameona anafaa, anaweza kuwapatia wateja, basi ni wazo zuri. Lakini kusema kwamba ana trending ndio maana basi balozi zote zingekuwa kwa Diamond, zote angezikumbatia hivi. Au wasanii wakubwa wakubwa tu peke yake.
Alijibu majibu
Na majibu yake shortcut alikuwa.
shortcut alikuwa kwamba anawaambia watu kwamba ukitaka kuwa na msimamo wako, yani awe tuwe na msimamo kama wake
Alafu inaonekana ana pride.
Msimamo gani?
yeye.
Kwamba akilitaka lake hakuna mtu yote anaweza kuna nini.
Yeye alienda kwa sababu ya fame na kutaka umaarufu. Na ukumbuke kwamba yeye alikuwa anautaka umaarufu toka kitambo. Na ndio maana pia hata alivyokuaga na Hamisa, Hamisa alimfungia vioo. Hamisa anachuja kwanza.
Sikia kwanza.
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa.
Okay, sauti zipo eh?
Tunazo kule HD.
Sauti zipo.
Sauti zipo HD, tunaomba sauti tafadhali.
Bwana wewe umerelax.
Amechirax
Alijisaulisha
sauti ambazo za Rushaynah
Twanga zote hizo tusikie afu tuzichambue. Alafu tuje na za ndani sasa, za ndani.
zidadavuliwe sasa.
ambazo uzijui.
Ambazo usijui.
Kuhusiana
Tuzisikilize kwa majibu ambayo ameyatoa kwa kwenda kwa mume aliyekuwa mume wake. Alafu sisi sasa tutoe zile ambazo tunazifahamu sisi.
Za ndani kabisa kwamba ulitokea wapi, uko wapi, unaishi wapi.
Wamjue Rushaynah halisi.
Ehe. Kwamba ukisema, unajua ndio maana unasemaje ukitoka kwenye ndoa au kwenye mahusiano usimalize maneno.
Usimalize maneno.
Kwa sababu hata sisi katika background yako hatujui ulikuwa nani, ulitoka wapi, ulikuwa unafanya nini.
Ulikuwa nani?
Sijui umenielewa Babu Idi, eh? Ukija huku ukituambia hivi aliniona, alinikuta, alinifanya nini, lakini nyuma yake ya pazia kuna watu
Kuna watu wanakujua.
Kuna watu wanakujua.
wanakujua. Umenielewa vizuri bwana?
Ndio.
Na unaambiwa siku zote usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na ukisema kwamba hakuwa na hela, alikuwa na hela gani? Au ana hela gani? Tukumbuke kwamba hata vitu ambavyo unavivaa sasa hivi ni vya huyo huyo aliyenunua.
Alafu mpaka sasa hivi anavivaa. Bado anavaa mpaka kiatu.
Bado anavivaa.
Kabadilisha nywele tu. Umeona? Kwa hiyo waambie wanaingia kazini kutokana na kauli zako.
Umenielewa vizuri? Kutokana na kauli ambazo zinasemwa.
Kabisa.
Unapogombana na mtu usije ukamaliza maneno, ukaongea sana.
Kabisa.
Watu wana vitu vyako vyatoka mwaka
Wenyewe
Wanavyo,
1998.
watu wenyewe
Kwa hiyo watu
wanaviweka tu.
wanakuambia
wanaviweka tu, wanaviweka, na ndio maana tulikuwa tunataka ushahidi ukamilike.
ukamilike.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo dada, usimchafue aliyekuwa ex wako.
Hivi unajua watu wanakufahamu Juma ulipotokea ulipo, kuna watu wamekaa na wewe.
Yaani wanajua kila kitu. Kila kitu.
Ndio maana walikuwa wanakuambia usinene ukamara.
Na unaambiwa usiongee ukamaliza.
Ndio.
Anamaliza sana. Maanake kitendo cha waandishi wa habari kucheka ina maana wanambeza Haji Manara.
Wanambeza.
Kwa sababu kauliza hivi, Haji Manara ulimfuata kwa sababu ana hela.
Lakini Juma
Angejibu tu kwamba jamani alikuwa nazo au anazo.
Alikuwa au wana.
Lakini kwake sikumfuata kwa ajili ya.
alafu mtu ambaye mlikuwa kwenye yani
Lakini hivi Haji Manara ana hela?
Hivi
kidharau.
Ana hela gani?
kwa hela gani? Nyinyi mmeona hela.
Kwa hela gani?
Alafu kitu kingine manake wewe umdhalilishi yule ulikuwa, kwa sababu ulikuwa naye, alikuwa mume wako, unajidhalilisha hata wewe.
Lakini huyo huyo kuna kesho na kesho kutwa.
Sasa nikwambie kitu, hiyo kitaalam kabisa inaitwa ana block, ili hata mwingine anayemuona Haji, labda kuna mwanamke anajipendekeza kwa Haji Manara, asiende kwa Haji Manara, kwamba kumbe Haji Manara mwenyewe hana hela.
Lakini sema Juma umeuliza swali la msingi, ushamaliza, kilichokuwa kinakutendisha ni hiki, umeshakizungumza, ushakitolea manani.
Ushakizungumza.
Hebu
Kinachofuata ni nini?
Kinachofuata ni nini?
tumsikilize kwanza, twende kazi.
Kwa jina naitwa Rushaynah, nashukuru kwa kupokea wito wetu.
Umewahi kwenda kutafuta ushauri kwake kama ambavyo anauelezea sasa hivi kuhusu masuala ya ndoa ambayo umeyapitia?
Masuala ya ndoa, ushauri wa maisha.
Ushauri wa maisha kuhusu ndoa, ila kuna mtu ambaye
Ya ndoa hapana. Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Amish baada ya mimi kuachika. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufike wapi, yeah. Wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako, na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo
Oh, somehow.
kwa namna fulani. Uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
Amekupa talaka zote ama ni talaka?
Moja.
Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe mfunge ndoa?
Sihitaji tena ndoa kwa sasa.
Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu. Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa. Kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria, hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria. Sikwazikagi na mambo ya kijinga. Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired ni I'm tired.
Umesikia?
Kwanza yeye ashaurikage anakuambia.
Ndio maana umeamua maamuzi hayo
Maamuzi hayo anakuambia na kwamba talaka yake imetoka kienyeji, ni sio ile ambavyo inatakiwa.
kienyeji.
Kwa hiyo hana mpango wa kuolewa, lakini pia katika upande wa mahusiano yuko 50-50, atakuchezea dada.
Sasa nimwambie tu ya kwamba sasa hivi umemaliza maneno, utajiona mwamba, lakini jua kwamba majina mabaya yote yanaendaga kwa mwanamke, si mwanaume.
Sio mwanaume kweli kabisa.
Yaani unajizalilisha wewe kwa kauli zako mwenyewe. Kwa mwanamke anayetaka stara, Mwenyezi Mungu kamshushia rehma, kapata ndoa, kivuli, unakuja unaongea maneno kama hayo.
Sasa katika dadavua yetu unamjuaga Juma ni mbea sana. Juma kaenda kupata za ndani kabisa. Hivi Haji Manara alikutana vipi na huyu Rushaina? Zile ambazo umeenda kuzinyaka za ndani kabisa ili tuweze kujua kwamba labda walimkuta sehemu ambayo ana kazi yake, ana biashara zake, ana mambo yake mazuri mazito. Haji Manara kaenda akamchukua hiyo sehemu au ili, ana bobutiki zake.
Ana mabotiki zake.
Waliachana, walikutana wapi?
Ndugu yangu, kwanza ngoja nimeingia hapa Insta DM, maana mimi vyanzo vyangu vya habari huwaga navipataga DM. Umeelewa vizuri eh? Huyu ni mtu wa karibu kabisa. Ilikuwa tarehe 18 Machi 2019.
2019.
2019, kumbukeni kwamba Haji Manara labda alikuwa na mke mwingine ambaye sasa tumfahamu, au labda hajaoa kipindi hiko.
Ndio.
Kipindi hiko kumbukeni kwamba Haji alikuwa Simba Sport Club. Alimtumia message DM. Kuna zile message ambazo zinajifichaga kule requesting. Ehe. Assalamu alaikum.
Nani sasa huyo?
Yeye bibie.
Rushaina.
Ehe.
Ndo anamtumia message aje.
Haji.
Haji Manara.
Assalamu alaikum. Nilikuwa ninaombi, mimi ni binti, ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea. Mama muuza ubuyu.
Ngoja. Rushaina sasa.
Ehe. Ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea. I mean baba na mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani, yani mashabiki wa Simba wakiwa wanaingia uwanjani, apewe na ubuyu pakti moja kama ofa.
Uwanja mnuobuyo au? Sofa.
Yani kama ofa kuvutia biashara.
Yani ofa ya kuvutia biashara.
Mkishaingia pasi mshakata tiketi, mnapewa na ubuyu kama viingilio.
Rushaina huyu sasa.
Ndio huyo huyo. Jamani, haki ya Mungu. Ila watakuwa wanailipia kwenye tiketi bila kujua, I mean kuongeza 1000. So kama tiketi inauzwa 10,000, ndio
Kwa hiyo tungekuwa tunaulipia 1000, lakini kwenye tiketi bila kujua
Kama tiketi.
11,000.
tunalipa tozo kwa niaba ya
Kwa niaba ya
Yeah. Wanaongeza 1000. Kwa hiyo yani Manara akampigie pasi kule tiketi linapouzwa 1000
mwaka 2019 hiyo.
2019.
2019 yo, kumbuke.
Dada alianzia mbali.
Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amin. Allah abariki.
Hiyo
Na
Na
2019.
19.
19 wakati dada anauza ubuyu. Kwa hiyo akataka kutuhujumu wanachama wa Simba kwamba tukiwa tunaingia tuongezee 1000.
Ehe. Haji hii hapa inaonekana kabisa hakumjibu.
Haji akajibu nini?
Hakumjibu.
Kwenye request kule.
Hakumjibu kabisa. Alafu tarehe 25 Agosti alimwandikia tena Haji Manara mwaka huo, hai ndo
Mwaka huo huo. Akamwambia
Hi.
hebu dida ashumu 2019 hii hapo.
Hi Haji.
ndo Haji akamwambia hai mambo,
Hiyo haji yako sitaki. Haji akamwambia
Haji akamwambia hi.
ndo akamjibu sasa tarehe 25 yake, hai mambo.
akamwambia hai mambo
Juma, wewe ndio uliiba simu ya Haji Manara.
ya Haji Manara. Haji alivyomjibu hivyo, Haji alimwambia hai mambo.
Umepata wapi hayo mambo Juma?
Basi mazungumzo hakumjibu tena,
Baada ya hapo ndo kukaendelea kilichoendelea.
ndio kichaendelea. Iko jamani. Kwa hiyo
Hi Haji, mambo.
Kwa hiyo dada alikuwa, jamani tuelewane vizuri, ujasiriamali ni tunathamini utabuyu ulikuwa unauza nini wa nini kwa sababu watu wengi wametoka katika historia hizo, ni vitu vya kawaida tu, na tena
Kama ulikuwa unauza ubuyu wa babu Isa, wa babu Godi, wa babu Tumetaka kujua yani why maneno haya yanamtoka.
yanatoka
yanamtoka
Lakini je, na Haji Manara walifahamiana vipi?
miana vipi, ndio maana tulikuwa tunachimbua huku.
vipi?
Lakini umeona mwenye biashara yako nzuri kabisa ambao ubuyu wa
Ehe.
Kwa hiyo Haji toka 2019 hakumjibu dada.
shilingi 1000 unakutoa.
Hakumjibu.
Mjibu.
Kwa sababu alikuwa na mambo yake mengine.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kumjua sasa 2022 sasa alivyoingia Yanga.
Alivyorudia, alivyoingia Yanga. Ndoka okay. Na kamjua baada ya kuwa na Hamisa Mobeto. Kumbukeni kwamba Hamisa na Haji ni mtu na kaka yake wa karibu sana. Kwa hiyo alivyomuona ipo karibu na Hamisa Mobeto ndo pale okay, kumbe ulinitumia message, okay, account yako iko wapi? Ndio hivyo. Asante mpaka si
Kuja kuona kumbe ndo kuna hizo za ubuyu nini nini.
ubuyu, dada muuza ubuyu.
Yaani kama hivi Hamisa alikuwa kama hivi Dida, wewe una shoga yako kwenye mashughuli anakusindikiza sindikiza unaenda, kwa hiyo
Okay.
Ndio.
ndo tunakuja unaonekana pasi imeonekana.
Dada muuza ubuyu.
Dada muuza ubuyu. Mwenyewe alikuwa na biashara yake nzuri.
Ehe, kwa hiyo ndo Haji akakutana naye.
Ndio.
Sasa unajua Dar es Salaam unyimwi umbea.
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 Unaambia kwamba baada ya hapo sasa ndo wakakutana kuongea na nini na nini.
Hadi akawa assistants.
Bwana, kuna mtu akawa yani wako karibu na ule bibie. Yule bibie sasa hivi tunavyozungumza anakaa nani? Anakaa Sinza sijui kwa rafiki yake.
Ngoja anakaa. Sasa hivi ni Sinza eh?
Kwa rafiki yake.
Yeah.
Anakaa Sinza. Anakaa Sinza, amepanga nyumba nzima au?
Kwa rafiki yake Banda la Uani.
Nani upande wa nje banda la uani.
Banda
La Uani.
La uani.
Uani.
Sasa si kwa unajua, ngoja nikwambie.
Kwa mujibu wa watu wanaowaona huko kwa sababu
Ukiwa unaongea watu wanasema mbona mimi nakaa naye banda la uani huku Sinza.